Lakini ukijaribu kuangalia yule mtu ni mkubwa, kwenye mfuko haingii.
Bonge la mtu.
Bonge la mtu. Mimi nikamwambia wala hata usifanye hivyo tena, tukanunue vile viroba vile vya kilo 100 vile. Ehe, vile vya wanawekaga mahindi, sijui wanawekaga nini, sukari zile. Tukaenda tukanunua. Tuliponunua mfuko wenyewe tena tunavyoangalia na mtu wenyewe tukauona mule. Saa hizo kumbuka imefika saa 3 usiku hivyo. Tumeenda kununua mifuko, mifuko kama haienei. Alafu watoto kumbuka mimi nimewaacha kule. Na wanasumbua vibaya vibaya. Mifuko ile haienei. Maana tungepata mfuko mmoja tukauchana, tukaunganisha na mwingine, ndio lile swala lingefanyaje? Lingefanikiwa. Kwa hiyo namna ya kumbeba kwa yule usiku ikawa imeshindikana, tumerudi tumekaa sebleni. Barabarani huko tumerudi na perfume nyingine, tumeanza kupiga kuanzia sebleni jikoni, perfume kama chupa 10. Zile kali haswa, yani zile kali kiasi kwamba tukopo tuna ile nini, tukopo kuna ile tahadhari kama itakuwaje mtu akaja akagonga pale mlangoni
ghafla, na muda unavyozidi kwenda harufu inakuwa kubwa.
Ehe, na muda unapozidi kwenda ndio panapozidi kuwa na harufu. Tukakaa pale tunawaza tunawazula, anashtuka shtuka, yani roho yake haijatulia kabisa. Ana mawenge mawenge, mimi nahesabu masaa yaenda haraka haraka, mimi niende nitafute mifuko pale niipeleke kwenye cherehani kama ambavyo wanavyokutengenezea matenti, si unajua wanavyoyashona. Nikaenda pale pale kwa cherehani haraka haraka, tulienda huku kuma na nini, tukalipinda haraka haraka tukaja mpaka pale. Nikamwambiaje, mimi nimesharudi, wewe jiandae hapo, mimi nakuja, tunauchukua tunaondoka leo muda huu huu, ilikuwa kama saa 4. Na mimi kumbe nilivyomwacha pale, naye alivyokuwa na mawenge yake, naye pale hakukaa akaondoka.
Ehe, ulimwamini sana, ulifikiri ametulia kabisa?
Nimefikiri ametulia kwa sababu si zile nguvu nguvu zile za zile dawa dawa. Lakini kaja akakaa na akili yake akapata mawenge ya uoga, naye kaondoka pale hayupo. Nimefika na vile na yale mifuko tena naanza kumtafuta yeye pale hayupo, kwa sababu mimi kumsogeza yule siwezi. Nikampigia simu, kwani upo sehemu gani? Simu zangu hapokei. Mimi nikatoka pale haraka haraka nikaenda mpaka kule nyumbani. Kufika kule nyumbani na yenyewe haonekani. Hasa naanza kujaribu kukisia huyo anaendaga sehemu gani, najaribu kuuliza wale ndugu zake, kwani huyo anaendaga sehemu gani? Ukimkosa, unajua kuna ile kwamba watoto wanajua kama wewe Golden ukikosekana kwako labda unapiga story sehemu fulani.
Washikaji.
Nikaelekezwa mpaka hiyo sehemu. Kufika mpaka pale na wenyewe hayupo. Nikaenda sehemu nyingine. Sasa hizo simu naipiga inaita, haipokelewi. Nimemtafuta kwenye hizo sehemu nilizoelekezwa zote, katika muda sasa nikarudi nyumbani kiasi kwamba niende nimbirigise yule, nimuinamishe, nifanye nitavyofanya yule, nimalizane naye. Na kuja kufika nyumbani kuangalia huku kwenye sehemu ya nafasi ya kwenye sofa, ndio nakuja kuona simu yake. Kumbe muda wote mimi napiga simu, simu ipo wapi? Ipo mle ndani. Sasa nikawa nakaza moyo sasa, kwa sababu yani pale kama nilivyokuambia kwamba ananyonyoka, kiasi kwamba ukimshika ananyonyoka, unaona kabisa mtu ananyonyoka. Kwa hiyo sasa navuta picha ambapo nitaenda kuparangana na hiyo hali mpaka kwenda kuhakikisha nimemtoa kule, nimemtia kwenye nini, na huko Pugu kwenyewe sipajui, maana hapo tena naweza kutafuta location mpya sehemu ya kumpeleka. Basi mimi nikawa nimejikaza, nipo mlangoni pale, nimeshika mfuko wangu na nataka kufanya lile tukio. Hapo imeshafika kama saa 7 hivi naenda saa 8. Mimi nawaza kwanza, kwa sababu pale nikisema eti nikimweka tu kule ile, maana yake ninakopita na ile gari kokote ni rahisi sana mtu kusikia ile harufu.
Yeah, harufu ni kali.
Maana yake hata kama nikifanikiwa kumweka sawa, kumbeba muda ule mapema, ningoje usiku.
Usiku mwingi.
Usiku mwingi, kwa sababu yule hata ni kumtoa, yani kumbuka naingia naye kwenye lift, kuna kusikia picha unaipata wewe. Sio kwamba eti namchukua natoka naye kama hivyo, gari iko hapo nje, naingia naye kwenye lift natoka naye kama ghorofa kama 10.
Akiwa kwenye roba.
Ehe, na muda huo unapoingia kwenye lift hujui unakutana na nani. Ushaona mazingira kama hayo? Maana yake yule angekuwepo kidogo tungeweza tukazuia lifti, lakini kumbuka lifti za kwenye apartment kama zile, mtu akiita lifti kokote anaweza akaingia au akatoka. Lakini usiku mwingi kunakuwa kwenye lifti hamna movement tofauti na mchana. Basi nikawa nimehangaika, nimehangaika, kila ninaposhika pananyofoka, kila ninaposhika panaharibika. So yani sehemu chache chache zilikuwa zinanyofoka, nyingi zilikuwa zimejishikilia shikilia kwa sababu nilikuwa hajakaa sana.
Hangaika zingu, babaishana naye, babaishana naye hivi hivi, geuza geuza geuza. Sasa ikafika sehemu mimi naanza kuchafuka chafuka, madamdamu mausausa yanaanza kunigusa sasa. So nimevaa crocs lakini fupi, lakini kumbuka naendelea kama kumvalisha mtu socks, yani naendelea kumtia kule kwenye nani kwa kutumia nguvu nyingi. Basi nikawa nachafuka mpaka nyingine anafika usoni, lakini nikafanikiwa kumtia. Jasho linanitoka, jasho linanitoka sasa, na ile harufu imenikaa kwenye koo kiasi kwamba yani nasikia kichefuchefu kimenibana, yani tumbo limejaa kama gesi, kichefuchefu kimenishika kikali. Kwa hiyo nilivyomaliza pale, nimetoka pale nataka niende nioge, sikufika, nakwambia kutapika hiyo ikajitoa yenyewe. Nika nimetapikiana, lakini bado harufu naisikia kwenye koo hapa, yani kama kwenye koo harufu ndio ilipo.
Mambo mazito.
Mambo mazito, yani vibaya vibaya. Sasa na nilivyoona ile hali ya mwili kutengenyeka tengenyeka, yani ndo kabisa, yani kinyaa kimenishika, kinyaa kile chenyewe. Basi nikaendelea kujikaza, nikaendelea kujikaza, nikafuta pale chini, nikaenda nikaoga. Sasa nasubiria ile, nimetoka kuoga, nasikia nagonga kwenye kengele. Sasa hizi imefika kama saa 8, saa 9.
Usiku.
Kutapika nilitapika muda mrefu, yaani nasikia kichefuchefu kinanisumbua, tumbo linakoroga kweli kweli. Nikawa nimefanyaje? Nikawa nimekaa nimetulia.
Ni mambo mazito.
Akaja nikamwambia wewe ulienda wapi? Sasa alipokuja ni mtu kama amelewa, yaani kama kumbe anaenda kunywa pombe ili kufanyaje? Kupunguza mawazo,
Kupata ujasiri.
E, kama kupata ujasiri. Lakini kumbuka hakuna kitu kibaya kama mlevi na siri. Kwa hiyo bora mtu awe timamu, anaweza akajishikilia kuliko awe amefanyaje, Amekunywa pombe, anaweza akaliongelea akiwa na swala jepesi, kumbe swala ni zito.
Akiwa amelewa.
Nikamwambia unajielewa, lakini akaniambia anajielewa. Nikamwambia kwa nini umeenda kunywa pombe na kasa unajua tuna swala hatujalifanya, na kwa nini umeacha simu yako, mimi nakutafuta sikupati, na kasa unajua kabisa mimi na wewe tuna jambo tunatakiwa tulifanye. Akaniambia bwana, mimi nimeona mazingira siyawezi, nikaenda. Sasa bahati mbaya nimesahau simu kwa sababu nitoka kwa kupaniki kwa kweli, na alivyokuwa amepaniki kusahau simu ile ni kitu ambacho kilikuwepo hakiepukiki. Kwa hiyo kwenye ile swala kwamba kusahau simu alivyoniambia zamani pale kweli nikamuelewa. Nikamwambia mimi swala nimeshalifanya, huko Pugu tunaenda saa ngapi? Na huyo rafiki yako inakuwepo vipi? Maanake kuna mtu mmoja lazima mpikishe yule story, mwingine akawa anachimba. Tofauti na hapo tumshirikishe. Na kumshirikisha mtu ndo kama yale nilokuambia, hakuna siri ya watu wawili watatu.
Umbea unazagaa.
Umbea unazidi kufanyaje? Kuzagaa. Maanake bora mtu tuende pale saa 1, aiza wewe ndo akuone kwamba wewe ndo umekuja kumtembelea, kumbe mimi nibaki kwenye gari, mimi nitoke nikachimbe, au wewe uje na mimi niende zangu pale nijifanye na kuulizia wewe umetoweka nyumbani, kumbe huku nyuma unaenda kwenye lile pori unafanyaje? Unafanya swala. Akaniambia situmwambie tu ni mtu wangu sana, hawezi kuja kuongea. Nikamwambia wewe hujui, kuna vitu hutakiwi kuongea, vitu vizito kama hivyo unapambana navyo wewe mwenyewe. Akaniambia sasa mimi kwenda kwenye ilo pori kuchimba mwenyewe siwezi, ila mimi kumpigisha story kwa sababu kashanizoea rafiki yangu naweza, alafu utakuwa unafanya hilo swala. Yaani tena yeye anasokomezea majukumu mazito.
Yaani kama wewe ndo wa kiume sasa.
Ehe, umeona yeye zile kaeka zile hazitaki, na kweli kwa alivyokuwa amekunya na zile pombe kwenda kusema hivi, anaweza akachimba kishimo hata kama kinaingia mguu mmoja hawezi. Kweli tukawa tunasubiria sasa, tulivyo sasa tunatakiwa tuingie kwenye listi, yaani tulivyo ambavyo tushaweka lile swala kwenye mfuko, kuna kuliburuta kutoka mle ndani mpaka sebleni pale, japokuwa tumejaribu kusiribana mifuko mifuko mingi kiasi kwamba hamna nani uchafu unaobaki, lakini mle ndani kuna uchafu ambao unatakiwa ufanyeje, uoshwe. Basi ikawa tumetafuta pale, ule mzigo tumeuvuta mpaka mlangoni, hapo ishafika saa 1 sasa. Sasa tukisema tungoje usiku mwingi, alafu usiku mwingi uingie, itakuwa tunachelewa, kwa sababu kule kuna swala kwenda kuchimba ilo shimo. Kwa hiyo kama kwenda kuchimba ilo shimo alafu shimo linachimbwa na mtu mmoja, maanake litachukua muda mrefu, panaweza paka kucha tu shimo halijatimia. Maanake ili kwenda kufanya hiyo kazi haraka ni kufika Pugu mapema. Inaweza kama shimo utachukua masaa 4 matano, kwa sababu mtu anachimba anapumzika, mtu mmoja anaenda kuchimba wa kike, mie tena. Kwa hiyo kuna kuchimba kupumzika, kuchimba kupumzika, maanake maximum lile shimo lijalitimia sana lifike ile saa 10 saa 9, masaa 7 masaa 8. Kwa Kwa hiyo pale lazima tuondoke mapema. Nakumbuka ninapokuambia tupo kama ghorofa ya 10, tunatakiwa tushuke mpaka chini, tushuke basement. Yule mvulana aende aweke gari kabisa pale, umeona. Tushirikiane tuingize ule mzigo kwenye gari, tuanze safari. Hapo kwenye lift sasa kuna movement, kuna watu wanapanda wanatoka. Alafu ubaya ilikuwa ni siku ya kazi. Umeona, kwa sababu pale tulipokuwa kuna nini pia pana ofisi. Kwa hiyo kuna movement, kuna watu wanaokuja kufanya usafi, watu gani, kuna movement za watu. Nikamwambia tunafanya vipi? Nikamwambia bwana kalete perfume nyingine zilizobaki tupulize ule mfuko sasa kwa juu. Lakini ndugu yangu asikwambie kitu, hakuna kitu chenye harufu. Hakuna kitu chenye harufu kama sio binadamu. Basi puliza puliza na wewe, puliza puliza na wewe. Sasa mle ndani tukaacha nani vioo vipo wazi. Tukaacha AC inapiga perfume nini zile fresh air, tukawa tumepuliza kibao. Sasa tupo mlangoni tunajiandaa kutoka kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye nini? Kwenye lifti, tushuke paka chini tuondoke.